Msomaji wa Vatican News katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya leo ni kutoka masomo ya Dominika ya 7 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Hiki ni mojawapo ya vile vitabu vitano vya mwanzo vya Biblia ambavyo pia vinajulikana kama vitabu vya Musa. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni kitabu cha sheria na tamaduni za Wayahudi. Chimbuko la sheria na tamaduni hizi ni amri 10 za Mungu. Kutoka katika amri 10 za Mungu, sheria hizi ziliweka miongozo mbalimbali kuhusu mahusiano kati yao, mahusiano na wageni, kanuni za usafi na unajisi na mambo mengine mengi yaliyohusu ibada na mahusiano yao na Mwenyezi Mungu. Sheria hizi walikabidhiwa Walawi ambao ndio walikuwa makuhani. Hawa ndio walikuwa watekelezaji na waangalizi wake wakubwa. Ni kwa sababu hii, kwa mfano, katika Injili ya Luka, Yesu alipokuwa anawaponya wale wakoma 10, aliwaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani ambao walikuwa ni Walawi ili wathibitishe kupona kwao kama sheria ilivyoamuru. Somo la leo linaeleza sasa ni nini kilicho kiini cha sheria hizi na tamaduni ambazo Wayahudi walipaswa kuzifuata. Kiini hicho ni kulifanya taifa zima la Mungu kuwa takatifu. Mungu akamwambia Musa, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na pamoja na kuwa Mungu amewapa sheria nyingi namna hii, somo la leo linaonyesha kuwa njia ya kufikia huo utakatifu ni njia ya upendo. Upendo unaojionyesha katika kutunza mahusiano mazuri kati ya ndugu. Hapo somo linasisitiza, usimchukie ndugu yako moyoni, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo. Panapokuwa na kosa ni lazima kumkemea, lakini usichukue dhambi kwa ajili yake. Yaani, badala ya kurekebisha kosa lake, ukajikuta unaongeza mnyororo wa makosa kwa wewe nawe kuongeza kosa lingine. Linahitimisha kwa mwaliko wa upendo, umpende jirani yako kama nafsi yako. Somo la pili ni kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Katika somo hili Paulo anaendelea kukemea mgawanyiko ulioulikumba kanisa la Korinto. Ni mgawanyiko uliosababishwa na wahubiri walioleta mafundisho potofu kinyume na mafundisho ya kweli aliyokuwa amewafundisha Paulo. Leo Paulo anatoa fundisho zito juu ya waamini na kanisa. Anasema waamini ndio hekalu la Mungu na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, anakaa ndani yao. Na yeyote anayekuja kuwatawanya au kuwagawanya kimafundisho analiharibu hekalu hilo la Mungu na Mungu atamharibu mtu huyo. Ndivyo Paulo anavyowaonya wale wanaotumia ujanja ujanja, wanaotumia hekima, akisema kuwa hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele ya Mungu. Mtume Paulo anaonyesha leo umuhimu wa kulinda umoja kati ya waamini na anaonyesha pia thamani kubwa na nafasi ya Mkristo katika kanisa. Injili ni kutoka kwa mwinjili Mathayo. Katika injili hii Yesu anaurudia kwa namna ya pekee mwaliko wa kuwa watakatifu. Mwaliko huu ambao ndio ulikuwa kilele cha sheria ya Musa kama kinavyoonyesha kitabu cha Mambo ya Walawi. Yesu anautoa kama matokeo ya kuishi upendo katika ukamilifu wake. Ukamilifu wa upendo Yesu anauonesha kwa njia mbili katika injili ya leo. Njia ya kwanza ni njia ya msamaha na ya pili ni njia ya kumpenda adui. Yesu anafundisha msamaha pale anaposema, akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, anayetaka kuitwaa kanzu yako mpe na joho pia, na anayekulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Msamaha anaofundisha Yesu leo ni msamaha wa kutokulipiza kisasi kwa ovu mtu alilotendewa. Kwa vyovyote vile, hatuwezi kuchukua tafsiri sisisi, kwa mfano katika mafundisho ya Yesu kwamba akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, ila fundisho linabaki lile lile, kutokujenga moyo wa kulipiza kisasi. Katika kumpenda adui, Yesu anafundisha kuwa matendo mema tunayoalikwa kuyafanya yasiwe ndani yake na ubaguzi, yasiwelekee wale tu walio upande wetu wa kimawazo, kiitikadi au vinginevyo, na kuwaacha kando tusioshibana nao au tunaotofautiana nao kimawazo, kiitikadi au vinginevyo. Wema wa namna hiyo sio wema na haumpi utakatifu yeye anayeuendeleza. Wema mkamilifu ni wema ulio na upendo usio na mipaka.
Tujifunze kupitia upendo wa Mungu, Wapende ndugu zetu pia maadui zetu. Tujifunze kupitia upendo wa Mungu. Tuwasamehe wale wote waombao msamaha.
Somo katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Bwana alinena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote na wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Neno la Bwana.
Baba yetu ni mmoja na safari yetu ni moja. Tushikamane tuwe na umoja, ili sote tufike salama mbinguni tulikoandaliwa. Enyi wanadamu, tudumishe upendo, kwani ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Enyi wanadamu, tudumishe upendo, kwani ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Yesu kasema tupendane kama alivyotupenda, tena pia tuwaombee hata adui zetu, ili tuweze kufika mbinguni tulikoandaliwa. Yesu kasema tupendane kama alivyotupenda, tena pia tuwaombee hata adui zetu, ili tuweze kufika mbinguni tulikoandaliwa.
Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana.
Usalama wa dunia ni kwa wema wako. Bila nguvu zako mimi siwezi kitu. Mungu wangu, nakupenda. Safari ya utakatifu ni ngumu sana. Safari ya utakatifu ni ngumu sana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasikiliza masomo ya Dominika hii pamoja na ufafanuzi wake, ninawaalika sasa tuingie katika tafakari yake fupi. Tafakari ya leo itaongozwa na somo la Injili. Katika Injili, Yesu ameanza kwa kunukuu sheria ya kimapokeo ya Wayahudi inayojulikana kama sheria ya jicho kwa jicho na jino kwa jino. Sheria hii ni kweli ilikuwepo. Mapokeo yanaonyesha kuwa iliwekwa na Musa ili walau kupunguza uovu mkubwa uliofanywa wa kisingizio cha sheria ya kulipiza kosa. Sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo inaonyesha kiwango cha juu kabisa cha uovu huu. Hapo tunamuona Lamek akisema, nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, nimemuua kijana kwa kunichubua. Kwa kosa dogo kama kumchubua mtu, chini ya sheria ya kulipiza kosa, mtu aliweza kufanya chochote, hata kumuua aliyemchubua tu kama alivyofanya Lamek. Katika mazingira hayo, Musa akaweka sheria ya kisasi. Sheria hii ilipunguza uovu kwa kuweka kiwango cha kulipiza kosa, ili kama mtu amekuchubua, unachoweza kufanya na wewe ni kumchubua, usimpe jeraha kubwa kuliko alilokufanyia. Kama mtu amekutoa jino moja, unachoweza kufanya na wewe ni kumtoa jino moja, sio kumtoa meno 10. Ndio maana sheria hii ikaitwa jino kwa jino, na Wayahudi wameitumia kwa muda mrefu. Yesu leo anachofundisha ni kuwa lengo la sheria hiyo ya Musa halikuwa kulipiza kisasi, bali ilikuwa ni kupunguza uovu. Sasa uovu hauwezi kuupunguza kwa kuendeleza kisasi. Kutoka katika sheria ya Lamek ya kulipiza kisasi kwenda kwa sheria ya Musa ya kisasi, leo Yesu anafikia katika ukamilifu wa mwendelezo huu. Anaondoa kabisa sheria ya kisasi na anausimika upendo. Ni upendo ulio na nguvu ya kupunguza kosa na kuliondoa kabisa. Na tena upendo huu humfanya anayeutenda kuwa mtakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu. Njia hii ya ukamilifu anayofundisha leo Yesu, iliyo njia ya msamaha na ya upendo, siyo njia rahisi hata kidogo. Katika baadhi ya hali na mambo tunayopitia kibinadamu, tunaona ugumu waziwazi, lakini yafaa bado kujiuliza, nitabaki katika hali hii ya kutokusamehe hadi lini? Na ni lini basi nitaacha kutokujiangalia mwenyewe, nianze kupiga hatua ya kwanza kuelekea kuuiga upendo huu wa Kristo? Yeye mwenyewe anaujua fika ugumu huu, lakini bado ameiweka njia hii ya msamaha na upendo kuwa ndiyo njia ya kuufikia utakatifu. Tumwombe basi neema na ujasiri wa kujiachilia katika mwaliko wake ili tuufikie utakatifu. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Nafsi yangu umsifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu. Lihimidi jina lake takatifu, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Enyi jeshi lote la